Maliza uwepo wetu mahali hapa kwa salama, tunashukuru na tukaona iwe vyema kuwaona viongozi, tuwaage kwamba tunaondoka sasa katika mkoa wenu wa Iringa. Tumezungumza na mama mkuu wa mkoa na kamanda wa polisi wa mkoa vile vile, yale ambayo tuliyazungumza na Mheshimiwa Rais Ikulu Dar es Salaam, kwamba hebu tujaribu kuijenga upya Tanzania yetu yenye mshikamano, yenye upendo, yenye kuheshimiana, yenye kusaidiana, yenye kuaminiana. Sasa uaminifu tuliokubaliana Mheshimiwa Rais tuujenge, unajengwa kila eneo, kila nafasi. Kwa hiyo kila unapopata nafasi, upande wa pili tusiangaliane kwa mashaka, tuzungumze, panapo shida tuzungumze. Hatimaye tutaweza kufanya Tanzania ikawa mahali bora pa kuishi. Serikali ikafanya kazi yake, sisi tukajenga demokrasia yetu, wananchi wakaishi kwa amani, na tuitangulize haki katika utendaji wetu wa kazi mahali popote pale. Hakika nchi yetu itakuwa mahali salama sana pa kuishi. Imepokelewa na mkuu wa mkoa, pengine anaweza kusema commitment yake ama mapokeo yake ya ujumbe huo, lakini namshukuru sana kwa kutupa nafasi ya kumuona.
Lakini lengo la ugeni huu mbali ya kusalimia ilikuwa ni kuja kufanya mazungumzo kidogo kuhusiana na habari ya mambo ya amani, mshikamano, umoja wa Tanzania katika masuala ya siasa, ili tuweze kufanya siasa ambazo zitakuwa zina faida kwa Watanzania wote na kwa pande zote. Mheshimiwa Mbowe ameniomba tufanye siasa za amani katika mkoa, lakini pia ushirikiano wa kutosha, na mimi nimemwahidi nikiwa kama mkuu wa mkoa nitaendelea kufanya ushirikiano huu kuwepo, kwa sababu nilishauanza na nimemwelezea maeneo mawili matatu. Lakini pia uzuri ni kwamba viongozi wa mkoa walikuwepo, tumejadiliana kwa pamoja hilo na tumekubaliana. Mimi nimeahidi kwa sababu ndio kiongozi namba moja, kwa mstari huo huo tutakwenda kufanya siasa ambazo ni njema. Kila mmoja afanye wajibu wake kwa nafasi yake, lakini kila mmoja ataheshimika kwa kile ambacho anafanya. Ila zaidi nimeomba ushirikiano kwa viongozi wa mkoa. Masuala ya mkoa yanatatuliwa na wanamkoa wenyewe, sio kwenye mitandao. Kwa hiyo popote patakapoonekana pana changamoto, mlango wangu uko wazi, namba zangu za simu zinafahamika. Tukiwa kama viongozi ambao nyuma yetu tuna kundi kubwa la watu, basi tuonane, tuambiane ili tuweze kuleta suluhisho ya changamoto zilizojitokeza. Na hilo nina imani litakwenda kufanyika. Lakini pia nimeshukuru kwa sababu mkoa wa Iringa ndio umekuwa mkoa wake wa kwanza kuja kupita. Kwa hiyo kwa kutangaza huko amani, naamini mkoa wa Iringa tutaanza kuitenda hiyo amani kwa vitendo, kama ambavyo tumeona swala la amani na utulivu ndio mlengo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anautazama. Mheshimiwa Rais anahitaji nchi yenye amani na utulivu, akiamini kwamba maendeleo ya wananchi yanakuja baada ya wananchi kuwa kwenye utulivu na kutulia. Kwa hiyo na mimi nitaendelea kuunga mkono swala hilo la kufanya utulivu katika mkoa wa Iringa ili tuweze kupata maendeleo ya pamoja kwa mustakabali wa wananchi wa Iringa, lakini pia na kwa taifa kwa ujumla. Karibu sana Iringa, Mheshimiwa Mbowe, muda wowote. Ofisi hizi ni ofisi za serikali ambapo zinatuhudumia wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo muda wowote karibu tuweze kujadiliana, kushauriana, tuone tunaweza tukatengeneza vipi Tanzania ambayo ni nzuri zaidi ya kesho na kesho kutwa kwa kizazi kijacho. Asanteni sana.